Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza, man tawaddaa, atakayetia udhu, fa ahsana alwudhua, akaufanya vizuri ule udhu wake, kisha baada ya kumaliza pale, thumma rafaha nadharahu ila sama, akainua macho yake kuelekea juu, akaomba ile dua ile ambayo tutaiomba baada ya kumaliza kutia udhu. Sayyidina Umar anasema Mtume amesema, mtu huyu futihat lahu thamaniyatu abwab aljanna, hufunguliwa milango 8 ya peponi. Kisha anaambiwa yadkhulu min ayyiha sha, anaingia katika mlango wote anaotaka. Wengi tutawadha, lakini je, ule udhu tunaofanya vizuri? Mambo ukiona yameandaliwa zawadi kubwa, siku zote yale mambo ujue pia kuyafanikisha yanataka ukubwa. Unakwenda kwenye lile bomba, unamkuta mtu kafika pale atia udhu, lile bomba amelifungulia mpaka mwisho, hajafanya uzuri kwenye udhu wake kwa sababu anafanya israfu. Mwingine amekuja na kanzu msikitini, kavaa kibukta, kafika sehemu ya udhu, kainua kanzu yake, magoti yake yote yanaonekana. Anafanya ibada ya udhu, lakini pale pale yuko katika kudhihirisha sehemu ambazo kwamba hazitakiwi kufanya nini, kuzidhihirisha. Mwingine katia udhu, lakini hafanyi ile isba. Mtu unakuta anaosha pua, anapangusa huku nje tu, wakati madmadha na istinshaq watakiwa ufanye madmadha, isipokuwa usibalehe ukiwa umefunga tu, lakini upeleke maji usifikishe mbali tu, na istinshaq uvute maji, lakini yasifike tu ukaharibu ukaingiza kwenye mahdhurat.